Habakuki anaposema "E Bwana, nimesikia habari zako nikaogopa", tafsiri yake ni kwamba nimepata muda wa kusoma, nimepata muda wa kutafuta uso wako, nikagundua ya kwamba wewe Mungu kuna vitu unafanyaga, nikagundua kuna nguvu ndani yako, kuna vitu ulishatenda. Kwa hiyo nimejisikia kuogopa. Sasa hii ogopa hii sio ogopa ya kawaida, ni neno la Kiebrania yire, ambayo tafsiri yake ni kusujudu. Tafsiri yake ni ile ambayo imetafsiriwa kwa Kiingereza fear of the Lord, ambayo kwa Kiswahili ni kumcha Bwana. Haleluya, haleluya. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo Habakuki alipotambua habari za Yesu, za Mungu, alianguka akasujudu, afu akaingiwa na roho ya kumcha Bwana, akaingiwa na ile hofu ya Mungu. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini kwetu? Ya kwamba tupate muda wa kusoma neno la Mungu, ile neno la Mungu liachilie roho ya ibada juu ya watu wa Kiboroloni. Na sio roho ya ibada tu, roho ya ibada iliyoambatana na kicho na hofu ya Mungu. Kwa hiyo Habakuki anasema kwamba nita invest kwenye kuabudu, kwenye kumcha Mungu ili kazi ya Mungu ifufuke, ili kazi zangu zifufuke. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa kwenye biashara yako. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa kwenye familia yako. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa kwenye ajira ulionayo. My people are perish because of lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa maarifa ni mtaji, na huo mtaji unapatikana kwa kumcha Bwana. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Bwana, ongeza kiwango changu cha ibada, ongeza kiwango changu cha hofu, ongeza kiwango changu cha kukuishia wewe, ili nipate maarifa, na hayo maarifa yanipe mpenyo, ili vitu vyangu vifufuke. Haleluya! Ili vitu vyangu virudi, ule utukufu wangu ulioibiwa urudi, restore. Nataka tena kuona stock yangu imejaa tena.